Ya msaada. Nilionaga mtu mwingine amepigwa nini macho. Sasa kanda kalipwa pesa, lakini wacha bona ni bandu atai wabonyo chapati. Hai mende mwana nechi ni habel. Lakini wala watu walipoondoka necho ufungua kosa. Sasa mwana nechi. Eh? Mwana nechi udabesha pesa. Eh? Eh? Hai ndijibona nchini. Hai kaiswa mkono dada u. Abasha bantu bende injika. Kindo bandika putu. Njirisosha kwa mago sibona nangu kupokea ishingira kweli 15 kwa moja. Bene ngena boruna.
Kwani hawafuatilii insurance?
Fuatilia nini? Fuata nini?
Hawafuatilii fulani, mbona leo hawajakuja?
Hata kama watakuja kunifahamu, watakuja wanavaa nini? Miwani nyeusi. Hey.
Hata kama ni daktari ushaambia daktari andike hivi.
Hey. Ha mzee ni pit mpande. Oh.
Maisha ya ujana.
Naona basi. Sasa hiyo ndio shida ya uomoni, afadhali ubonye ba. Ugude. Hey. Sasa endelea na sanduku hapo. Fadhali ugude. Mkachavi andike hai ndio mtu ndio bebona kabisa. Hata wongezo kintu.
15.
Eh.
Yule mtu akaenda zake, akawapasha habari Wayahudi ya kwamba ni Yesu aliyemfanya kuwa mzima.
Eh. Eh.
Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu, kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato.
Eh. Eh.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Eh. Eh.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, na kuwa hakuivunja Sabato tu.
Hapo. Bwana sana.
Amen.
Sasa watu wakachukua nini? Nafasi ya kutaka, hebu endelea kidogo kidogo hapo. Wakataka ku
16. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hiyo siku ya Sabato.
eh. Eh.
Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami nitatenda kazi.
Eh. Eh.
Basi kwa sababu ya hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, na kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu Baba yake.
Eh. Basi Bwana asifiwe sana. Sasa aho ni kuiko na shida. Unanielewa?
Ndio.
Umepona pengine kwa hoa bukongo wo kakalishiro na milungu ya bantu ya ng'ombe. Ng'ombe ra bantu ra oma mariba ama ng'ombe ra bantu ra rabudu.
Rabuduka.
Unanielewa hapo sasa?
Ndio.
Kuna watu wanateseka, lakini kuna mtu alishikwa nyota yake inafanya kazi na mtu. Unanipata sasa?
Ndio.
Sasa wakaanza kumuuzi nani?
Yesu.
Yesu. Na wanaweka vitina kwamba mndu abebanga mulungu hapa. Sasa.
Amen.
Hebu hata kakaanza wa kulomba kwamba hapa mulungu. Wewe kwabona? Ukwani ume mwana ndene nde amulungu no mwani nde. Bwana sasa watakuja na vitisho.
Amen.
Apa mulungu kudifuye bugoma, apa mulungu kudirasimie, apa mulungu chapu cha kudirasimie, chapu cha mwana wapo abenda skulu. Kwaki. Ai. Nakusikire kindo nyingi didibika ka. Bale me mwana kwa bonyere kaungaiganeki malo mbikufuma kwa zoya sai kumni meri bado nganga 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 nganga. Hubo aya kwa malombi kakata dada. Sio, unanielewa hapo sasa? Kwa ndio mimi natakaga niwachonge na niwapande katika imani, mwelewe Vita tulivyo navyo ya kurudisha miaka, ya kurudisha watoto waliopotea, ya kurudisha bekemkamwana bila gharie, ya kurudisha vijana waliopotea, ya kurudisha wazee waliopotea, ya kurudisha wamama waliopotea, ya kurudisha mashamba yaliyopotea, ya kurudisha mang'ombe yaliyopotea, ya kurudisha akili zilizopotea. Si kazi rahisi mpaka usimame kiwimawima. Bwana asifiwe sana. Kabona bede kufunga kamba, ekufunguka kwasikira ishachia gigi. Hey. Belumka mukaita mwabelwa benda kwa muganga wa. Hada dabona denda. Kirwa denda cha mwatati. Asikira kumuchie mwachabo. Maana bechi mwachabo sana. Hey. Lakini ni Mungu aliye hai unayemuomba. Bwana asifiwe sana. Yaani Mungu aliye na uwezo, aliye na nguvu. Yeye anasema wacha vita ni kupigani. He. Osiga buda nikukabani, nikupigani. Hiyo ndio kazi. Usibebane na mzigo. Usikebebana na wifi, usibebane na mruna ndeyo, usibebane na shangazi wako wewe wagoriege, usibebane na mjomba wako sio alisema, usibebane sio na mgoso wako sio goriege bada, usibebane na mke kwako sio alisema nini, yani usibebane. Hata kama uko kazini, sio manager alisema nini, waachana na hiyo. Mungu anapigana vita kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Unaona Yesu anapiganiwa vita na baba.
Baba.
Maana benda kotia maswali bejibilwa nechini moni nabe bonya kazi saros hatobo Mulungu no mwana bonyeraka na nitazidi kuifanya.
Kazi.
Hebu endelea hapo chini. Uone hao watu vile hawataki mambo ya Mungu.
Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja hayo alimwita Mungu Baba yake.
Aha. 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 Sasa kwa bona ndebi bekunda kulombe kwa irina sha Mulungu kona ndigi. Babye kunda kulombe kwa irina ja baba yo ufuye. Sasa alombe dime koko bada kwenda becha kubikufundishe kulomba putu. Ekunda kulombe gine irina ja baba umba mwang'ombe mgosi mwang'ombe no mwani baba yomba. Na no mwani kuneka ng'ombe. Na no mwani kuneka mfugo kabisa kufuge. Sasa kwani wakati bienda makaburi kwani bakora bado nichi badalomba na irina sha baba yushamba kudilindie kwani sikana soko nibonya kwani waju. Wacha hivi silikuwa ka Mother's Day juice ube kwa bandu videme makindo bikaenja kwa makaburi maua bikahuwa bikaenja
Hiyo mama.
he na bikanywa chai na bikasherekea. No. Sasa unaona watu walinunua maua. Hata niko nesi ndiye pato ufunuo hicho. Tabadala bantu bikuwa maua biredi kansenyi. Benja kama ai. Wastuka. Kwa shako mredi yako maua mkose mndemo. Leteni hapa. Hata vile vile walikuta. Babu.
Hata mwala
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa nataka nikupatie siri ya hawa watu. Kama unaingia kabisa kwa Mungu na unaingia mahali Mungu yuko, hawa watu watafanya njama kubwa. Wiki ile tulikuwa tunajifundisha kwamba watu walifunga na kuomba ili uangamie.
Uangamie.
Sasa ukakosa kuangamia. Sasa hako kamkongo olako ahoa. Hebu enda hapo mbele, usisome hapo sasa. Nenda kwa Yohana 12 kwanza hapo 1. Sika uhode boiswa uhuarukishwa. Kwa Mungu amefanya muujiza mkubwa, lakini kwa baba kwenda kumbwaga ita.
Utasoma kwa uwezo wa Bwana.
Yes.
Basi siku ya sita kabla ya Pasaka, Yesu alifika Bethania alipokuwapo Lazaro, yeye ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Basi wakamwandalia karamu huko, naye Martha akamtumikia, na Lazaro alikuwa mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye.
Uh-huh. Uh-huh.
Basi Mariamu akatwaa ratili ya marhamu na nardo safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, akamfuta miguu kwa nywele zake.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Nayo nyumba pia ikajaa harufu ya marhamu.
Uh-huh.
Basi Yuda Iskariote, mmojawapo wa wanafunzi wake, ambaye ndiye aliyekuwa msaliti, akasema, mbona marhamu hii haikuuzwa kwa dinari 300 akapewa maskini?
Mhm. Uh-huh. Uh-huh.
Naye aliyesema hayo si kwa kuhurumia maskini, bali kwa kuwa ni mwivi.
Eh.
Naye ndiye aliyeshika mfuko akavichukua vilivyotiwa humo.
Eh.
Basi Yesu alisema, mwache aiweke kwa siku ya maziko yangu, kwa maana maskini mnao siku zote pamoja nanyi, bali mimi hamnami siku zote.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
9. Basi watu wengi katika Wayahudi walipata kujua ya kuwa yeye yuko huko, nao wakaja, si kwa ajili yake Yesu tu, ila wamwone na Lazaro ambaye Yesu alimfufua katika wafu.
Uh-huh.
Nao wakuu wa makuhani wakafanya shauri la kumua Lazaro naye, maana kwa ajili yeye wengi katika Wayahudi walijitenga wakamwamini Yesu.
Hapo unaona sasa watu wanafuata kanisa, watu wakisikia Yesu, wakisikia muujiza kwa mahali fulani wanae, lakini kwa sababu muujiza ule umetendeka ni kwa sababu kuna mtu hapa alikufa na kafufu.
Ndiyo. Akafufuka.
Biblia inasema kwamba wengi walipokuwa wanamfuata pale Yesu, si kwa sababu ya Yesu, abondeleko na mpango mwingi kwa Yesu, walikuwa na haja ya kummaliza Lazaro.
Lazaro.
Unasikia mama wangu? Sasa kabona bantu hata wakati watu wengi walikuwa wanajaga hapa, usifikiri ati sana sana walikuwa na haja ya kujua ukweli. Wako na haja kama ohono kumunwa kichuku cha mzabo kwa bacha bisumbua wako na haja na wewe. Maana msesegede vavo vafuye vereda mariba. Nguru rabo rafuye rebanya mariba bweba. Shu. Nguru rabo rafuye rijare kubwadi ege erika ku hata kadwenda ngara ni hao ngira ni kazi iko ndakola kwandikwa kazi lakini kaenda kazi kwa lala connect lo na nguru wao.
Kulala.
Sasa nanipata. Sasa wao walikuwa na haja ya kummaliza Lazaro. Ndio dikundi ule Lazaro. Bwana sio sana. Hawataki uende kanisa ya nguvu ya Mungu. Bwana sio sana. Hawataki maombi yako kulomba abeke bado kwa mlunguni. Wewe kunda kulomba na irina shababayo. Kuwere galumo na bakulindie. Na Disemba ikafika mkasha nyama kwende kukumbe nyama ibida dwasha na chai. Ani watu wanafanya hivi. Sasa tunaona hapa kuna sere gombo hapa watu wanafuata. Biblia inasema kwamba si kwa sababu ya wanafuata Yesu. Alafu ukiangalia kuna timu ilikuwa inafuata mkate. Kuna timu ilikuwa inafuata samaki na mkate wakati walikuwa wanakulishwa jangwa.
Mungu
Kuna timu ilikuwa inafuata kwa sababu wamepona. Kuna timu wamejunda ili wafanye njama wamuue Lazaro.
na Lazaro.
Na kuna timu yaenda kuangalia vile Yesu anu kwani wekiani. O nimbekodeka dini ya mshebi kwa becha. Akusekicheke. Hey, andi kupoye. Ndio siku moja nilikuwa naambia watu hapa.
Ukiletwa na mtu hapa, wewe mwenyewe usisimamie. Kama ile mtu kwa mtoni anaambiwa mpaka ni ni mtu. Oh. Na pengine amekuleta hataki upone. Sijui unanipata? Hataki upone. Anataka tu kuja kupima ajue kweli hapa kuna nguvu ya Mungu. Unanielewa? Eh? Wengi wanataka tu wajue kweli kuna nguvu ya Mungu pale. Nguvu ya Mungu iko lakini hatuitaki. Leo unalikaga na pressure yandiko gesile maskini. Hey. Tadi ka horande iko msaada dipata ba. Bwana sasa.
Amen.
Nikagora kindo nde iko ngubo dipata ba. Kila baada ya miaka ibidane kwa blanketi. Tadi kagora pressure nde iko bo blanketi ndadaso. Sasa unaniangalia. Mimi nakwambia mambo yanayotendeka. Mbona mndo kama de kuona umwa. Lakini ukamkotea nsailinga. Saa anakuambia nsafla. Sasa mesogalma kabala kusebona barabara mba lakini mdi kwasi kwa kido kwa saa uya mtingini kukuona. Alafu kulambo chako kinishangaza. Dada ukaida hubu. Ai! Vele wabona. Bwana sasa. Dada wide tu ama mwaduma kuidanya kama bantu badadu baboni. Hata ndio lakini dada ukanu huyu ni mfano. Na mtu anasema haoni, ameonaje? Bwana sio sana.
Amen.
Sasa hapa kuna sababu. Sasa hapa ndio Yesu anaambia kabuna niweke maskini bwana le mokwenye na hapa yule mama ameleta mafuta yenye bei na ameleta kuja kumuinua Yesu, kuja kumpaka mafuta.
Now.
Lakini Yesu anasema kwa sababu ya maziko ya Judas na mwana wa koraba. Kwa kia kavivila mbusauzwa. Kwa nini haikuuzwa hii watu maskini wakapewa? Maana kuna Judas alikuwa treasurer. Kwa kivila mbusauzwa anakunde pesa. Lakini Yesu akamwambia hapana, hata mimi naenda maskini si mtakuwa pamoja na wao. Lakini inavyotayarishwa kwa mpango ya. Sasa kuna mioyo ama kuna roho ambazo huwa hazitaki kazi ya Mungu iende mbele. Kazi yao ni kuua. Na Yesu alipokuja alikuja kuondoa hizo roho. Na ndiposa hapa anasema si hao watu wanaenda siku subikili wawe furahi ya wikendi Yesu. Yesu ameponya, Yesu ameinua, Yesu amefufua. Hasa mkacha tima wimbo wa data uona ni wa Judas nani Lazaro wale mwamano dekanya kavina je na Yesu. Ushano mwono sindio ile alifufuka. Lakini akakavuna Yesu. Bemvikia. Timanya wala la hao. Bwana sasa. Ama waenda malombi hao. Ama balombanya nani? Unanipata? Sasa ni wewe, nataka nikurudishe kidogo uelewe, ni wewe mwenyewe. Godoro kwa kucha kumuni. Hakuna mtu ngukuchira. Haleluya. Godoro unakunja mwenyewe. Na ujue tena kama godoro umeikunja mwenyewe, unajua Roho wa Mungu ambaye ni Yesu mwenyewe atakufuata mpaka kanisani. Ucho kule rolale nembe kwa horie seburi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usirudi Hey. Wala pressure koko nayo he kodeka na mndu abo mbei. Olale he seburi. Sasa kwanzikana Yesu anakufuata na kuambia wala pressure kokoge nayo he nishikode soka mbeji mtu abo mwake. Ola kuseburi. Kama mwingine alikuwa amekuja hapa na alia tani boja bada. Eh? Ada kuboja baraki. Ndio kumemanya nombe. Hey. Hey. Tandi makama isolo. Hiki hata dada. Ndio kumemanya nombe. Ai. Tai shingi sesere pastor popo basi mimi ndio pastor yako leo. Bwana sasa kama kusogota ni pastor wako, mimi leo ndio pastor wa.